Merci, antuka karibu sana tena baba, mama, nani. Antuka munipokee na musogee tena karibu pembeni ya vili ya ekra kidogo kidogo. Antuka journée leo nina bakuya tuna message moya nyie kome wazazi wa watoto. Ninapenda sana mukuwe na muko naishi na muko nayua namna ya kutumikisha watoto na biko nayua ukweli ya viumbe vya mwili yabo. Antuka ilikuwa siku moya mama moya mtoto alikuwa namuuliza aseme, lakini unaweza niambia jina ya viungo vya kumwili yangu kama vyote ni majina gani? Akasema sawa, nitakwambia. Ile njo kichwa, ile njo mkono, ile njo tumbo, ile njo mgongo, ile njo mgulu na ile njo zikipi. Lakini wakati alifika kusiri kukiungo cha siri, hey, mama yangu, mama akamwambia aseme ile njo hadabu. Mama akamwambia aseme ile njo hadabu. Mtoto anauliza aseme nini? Ile njo hadabu. Mtoto anasema asante. Akumbe wanatayaka hadabu, hadabu njo hiyo. Nina shukuru mama. Okay. Sasa ilikuwa siku moya wageni wanafika mpalasele. Wakati yenyewe walifikaka mpalasele pap. Okay. Mtoto anaingia kunini? Kunyumba. Anaenda cheza na wageni. Namna kani namna kani. Mama iko na prepare kule chakula, wakati yenyewe ilivyaka anakia presenter kumeza. Wakati yenyewe alipresentaka kumeza, akasema basi ni Mungu wa kwanza nibalete mai, akabanawisha banaanza kukula. Mtoto yeye iko na bakia pale. Iko nacheza na wageni, iko nacheza na wageni. Akumbe mamiko kumafika kule sasa okay, mtoto iko naambie wageni. Akatoka kule anakia fika. Akaambia mtoto, we, onesha wageni hadabu. Mama usa nini? Onesha wageni hadabu. Mtoto alikuwa mtoto musika. Akasumba dobe akatia huku migulu na huku ingine. Hadabu inaonekana. Wageni Mungu wangu. Na mama naye anakufa haya mpale pale. Akasema, kuya hapo weye kuya, akamkokota mpaka nje. Wageni wasema Mungu, huyu alikuwa anafundisha huyu mtoto nini? Yini ache atuoneshe vya sawa vile. Wageni wanakukubana na vile na mama naye anashindwa kama fanye nini. Njo kose yenyewe nilikia papatia kila kiume cha mutu mtoto akwenda na kijuu. Mwangalie gisi mama alipemuka na mtoto vile alipemuka kubageni. Ile njo kose yenyewe nilikia papatia amtuka melesi.